Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mungu tuliye naye mahala hapa kwa siku ya leo, yeye ni neno, pia ni roho. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Ukikaa rohoni, katika ulimwengu wa roho, utamsikia Mungu kwa huu wakati ambaye yeye ni neno. Tunamsikia kwa sikio la rohoni. Mungu tuliye naye kwenye hii madhabahu si jengo, si dhehebu, sio dini, sio Upentekoste. Yeye ni neno, pia ni roho. Tunamsikia kwa imani na tunamuona kwa imani. Mtu wa Mungu, watu wa Mungu, na kuomba uongeze imani ya kiwango cha ya juu kwa ajili ya hili neno. Hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Kristo kwa imani, Masia kwa imani, ambaye ni mwana wa Mungu aliyekufa pale msalabani, akazikwa, akaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka. Siku ya tatu akafufuka. Yule ndiye ninayemhubiria mbele yenu, ndiye niliyetumwa nimlete mbele yenu. Yeye ni wa imani, anaponya, anafungua vifungo vya kila aina na anatukomboa. Kwa ningeomba tuamini hivyo. Watu wa Mungu, sisi ni taifa jipya, teule la Mungu, la wana wa Israeli, Yakobo mabano, duniani. Ni wale walioamini kuwa Yesu ni Kristo. Manake ukiamini kuwa Yesu ni Kristo, unaingizwa kwenye hilo kundi la taifa teule la Mungu hapa duniani jipya. Achana na wale wateule. Jipya la Mungu linabeba imani ya kuamini kuwa Yesu ni Kristo, kuwa ni Masia, kuwa alikufa na kafufuka. Kwa hiyo ukiweza kuamini ukatembea kwenye misingi ya imani ya namna hii, utamuona huyu Yesu Kristo akikutendea yaliyo makubwa kwa njia ya neno. Kwa hiyo hili neno Ambalo unapewa kwa siku ya leo ndiye Kristo mwenyewe, ndiye Mungu mwenyewe. Lakini inahitajika imani ya kiwango cha juu ili Mungu aweze kutenda makubwa katikati yako. Kwa hiyo ukiamini kuwa alikufa akafufuka, hakika utaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale wanaotembea kwa imani ya kuamini kuwa Yesu ndiye Kristo, ndiye Masia, hawa wanaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa ndiyo taifa jipya la Mungu la wana wa Israeli, Yakobo. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Sio wale wana wa Israeli wa mwilini, hawa ni wa kiroho ambao Mungu alilenga kuliandaa hili taifa, manake duniani kote. La msingi na linalotakiwa katikati yetu ni kuamini tu kwamba huyu Mungu tukiwekeza imani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kutakuwa na majibu makubwa sana sana tena sana. Yesu Kristo ni sadaka ambayo ilitolewa mara moja pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu sisi, kwa ajili ya kutufungua na vifungo sisi, kwa ajili ya kutuponya na roho za umaskini. Watu wa Mungu, huu ni mwezi ambao tunatembea na ufunuo wa kuiondoa roho ya umaskini katikati ya kanisa. Nimefundisha sana kwamba kanisa si jengo, si dhehebu, sio dini, wala sio Pentekoste. Tukijua hilo, hakika kutakuwa na mabadiliko makubwa sana tena sana sana. Ukifuata makanisa ya kimwili, hakika huyu Mungu wa sasa katika hili neno hutamsikia wala hutaona faida yake, na wala ukimwita wala hatakuwa na majibu. Ndio maana huko kwa wenzetu tunaona anaitwa kila mara katika masinagogi yao, katika majengo yao, katika mahekalu yao, hana majibu. Simesikia mtumishi hapa amesema mke wake alikuwa anaombea watoto. Sasa yeye ameokoka, ana Mungu, yaani anamhubiria mume wake, Mungu wewe anasaidia, Mungu anaponya, Mungu anaondoa roho ya ulevi. Sasa unapotamka lazima litakujia ili tuone huyo Mungu wako. Watoto wakaugua. Kuombea hamna kitu. Na lazima alikuwa anatamka kwa jina la Yesu, homa kwa watoto wangu toka. Roho homa inacheka. Yesu yupi? Yesu yupi? Kwa hiyo uteule wetu sisi ni rohoni, na Kristo tunayemwamini ni yule wa kiroho, sio yule wa kimwili. Kwa hiyo sisi ndo kanisa. Mnasikia watu wa Mungu? Wewe ndo kanisa. Kwa hiyo tunaposema kanisa limejaa roho ya umaskini, wewe ndio umejaa roho ya umaskini, sio jengo. Unajua hili jengo hili tumeweka tu haya mabati ili mvua isitunyeshe. Tumezungushia tu hivi basi kujificha. Lakini nafikiri Mungu anatakaga yenyewe. Mungu anafanya kazi popote kwa kupitia roho yako, kwa kupitia moyo wako. Kwa hiyo moyoni mwako ni chumba cha ibada, mtu wa Mungu. Ningeomba hilo ulijue. Linda sana moyo wako kuliko vitu vingine vyote ulindavyo.
Maana ndiko itokako chemichemi ya uzima. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi roho zote mbili zinatutegemea sisi katika mioyo yetu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kujifunua katika yale mema, anakuhitaji wewe. Shetani ili aweze kujifunua katika maovu, anakuhitaji wewe. Kwa hiyo wewe ndio unayechagua nani utakayempa nafasi. Mimi nimetumwa kumwandalia Mungu aingie moyoni mwako. Mimi ndicho nilichotumwa. Na huu ndio huu wakati. Kwa sababu huyu Mungu mwenyewe ndio hili neno na ndio ujumbe wa leo ambao unatakiwa ukubadilishe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nakuomba uwe na utayari wa kubadilika.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.